Of course kwa majina naitwa Livinus Stanislaus. Jina langu kabisa au majina ambayo nilipewa na wazazi wangu, lakini jina la kazi natumia Livi, lakini pia wengine hupenda kuniita Stan Livi. Kabla sijajibu swali hilo, niseme kwamba kweli nimekuwa director na tunayo studio yetu ambayo inaitwa Livi Studio ambayo iko chini yangu na tunafanya ngoma kweli kweli, na tumekuja kwamba tunaamua kufanya kazi na tunafanya kazi kweli kweli. Nikiingia katika swali lako, hii ni ngoma yangu ya 4 ambayo nimeshoot mimi mwenyewe chini ya Livi Studio ambayo ndio studio yangu kabisa hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hii ndio video yangu ya 4. Kasida hii unajua tena hii ni mambo ya kasida tena. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zilikuwepo ukilinganisha na ile ngoma nyingine ambazo tayari nilikuwa nimeshuti. Kwanza kabisa ni kwa upande wa wasanii wenyewe, kuna ile kuchelewa location ndio ilikuwa changamoto kubwa kidogo. Unawaambia muda fulani wakawa wamefika muda ambao ni tofauti na uliowaambia, hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Lakini pia kwa upande wa vitu vidogo vidogo kutokana na sehemu ambayo tulikuwa tunashutia, ukiangalia kuna sehemu ambayo nilikuwa natakiwa nichukue shoti fulani hivi. Sasa wakati naenda kuichukua tulikuwa juu ya mbao, lakini zile mbao chini yake kuna maji, manake zimejengwa juu ya ziwa. Kwa hiyo ile watu wakawa wanaogopa kuweza yani ile confidence walikuwa hawana. Kwa hiyo ili kuwaweka katika hali fulani hivi wawe na confidence ikawa inachukua time sana, wakiwa wanaogopa labda inawezekana wakaja wakadumbukia ziwani na nini, mambo kama hayo hapo. Lakini all in all tumefanya kazi, kazi ndio hiyo hapo imetoka, na kwa watu ambao tayari wameiona wame appreciate, of course, good video, good shot, yeah. Of course ukiangalia ile kaswida nzima kuna sehemu ikifika pale ina switch inachangamka sana. Kwa hiyo wakati inachangamka, kuna wadada fulani hivi ambao walikuwa wana dance katika hiyo kaswida, walifanya kitu kikubwa sana. Wewe ukiangalia ni kwamba lazima uenjoy, yani kwamba wamefanya kitu ambacho ukiangalia unasema yeah, that's good. Yani wameniofa kitu ambacho nilikuwa nakitaka as a director. Yes. Yeah, kwanza kabisa mimi naambia hii ni kaswida mpya ambayo ni kwanza quality, yani ukiangalia quality yenyewe ni quality kubwa sana kwa sababu sisi hatubahatishi, tunafanya kazi, vifaa vyote vipo na kila kitu kiko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi naambia kwamba cha kufanya ni kutembea tu kwa huyu msanii ambaye pia nafanya naye kazi, nishafanya naye kazi mbili tatu hivi, video moja ambayo inaitwa Yatima, lakini pia ndo nimefanya naye hii, pia huwa namtengenezea cover, video cover zile za YouTube. Kwa hiyo mimi nachomuomba mtazamaji aweze kuingia katika hiyo channel ya Kinana, aweze kuangalia hiyo video na asisahau kucomment kwa sababu ni video nzuri bora ambayo ipo katika hali ya ushindani. Kwa hiyo ni kusihi ambayo wewe unatazama uweze kuingia pale YouTube uweze kuicheki hiyo ngoma. Ipo katika mitandao yote ya kijamii ya. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi anaweza akaingia katika upande wa Instagram akanisearch kama Stanley_tz, atanipata pale na tutaweza kuzungumza tufanye kazi. Lakini pia ukifika unaweza ukapata huduma ya picha ya mnato na video, zote zinapatikana huduma hizo. Lakini pia tunatengeneza matangazo ya aina mbalimbali, ziwe zile billboard wanaita mambo yani kadha wa kadha ambayo yanahusiana na mambo ya graphics tunafanya. Lakini pia unaweza ukapiga simu studio kupitia namba 0621270284. Ukipiga simu tutakuelekeza kama unahitaji kufanya kazi na sisi, utatupata na tutaweza kufanya kazi.
Leo ni Idi sote tushangilie, Islamia wote tujivunie.